Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Wema Sepetu kawatoa shaka na ameelezea kuhusiana na hili tukio la ambalo leo linafanyika pale nyumbani kwao Wema Sepetu kuelekea kwenye 40 ya mtoto wa Wema Sepetu Oli, ambayo ni tarehe 23 mwezi huu pale The Superdome. Na hii Wema Sepetu anasema ni hakika, manake mtoto anasomewa dua ya kinga, unajua tena husida, wachawi na wale wote ambao wanamnenea mtoto vibaya. So hii ni dua ambayo ni sherehe ya dua ambayo imeandaliwa pale nyumbani kwao Wema Sepetu. Kama nilivyokuambia kwamba hii ni sherehe ambayo mama yake Wema Sepetu ndo kaiandaa pale nyumbani kwao Wema Sepetu akishirikiana na Wema Sepetu mwenyewe pamoja na Whozu, mtoto kusomewa dua na nini. So hii inaitwa hakika kuelekea kwenye 40 ya mtoto huyu wa Wema Sepetu Baby Oli pale The Superdome. Watu kila mmoja amezungumza lake, kila mmoja ni mashallah, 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 mashallah. Wema kavutia, Wema kapendeza, Wema kawaka, Wema kang'ara, kila kitu kiko super. Unaona bwana. Huyu hapa anasema kwamba ni hakika. Kwa hiyo Whozu jamani kabadilisha dini na hamsemi, mna siri nyie. By the way, watu wanashangaa kwamba kwa hiyo mtoto anasomewa dua wa hali ya kuwa babake ni Mkristo, lakini wanasema kwamba kwa dini ya Kiislamu Wema alikuwa hajaolewa na Whozu. Wema ni Muislamu. Sasa Muislamu akipata mtoto kabla ya ndoa, huyo mtoto anakuwa ni wa mwanamke, manake huyo mtoto ni wa Wema Sepetu. Kwa hiyo manake atafata dini ya mama, atafata dini ya Wema Sepetu. Laiti kama Whozu angelikuwa amemuoa Wema, basi mtoto angelikuwa hana haki yoyote kwa mama, bali anakuwa upande wa baba. Kwa hivyo angekuwa Mkristo. Unaona bwana issue zinavyoenda. Ndio maana sasa mtoto amefanyiwa hiyo hakika kusomewa dua ya kinga nini safi, au sio? Huyu anasema kwamba kaka Maltini, kwani leo ni tarehe 23, mnatuchanganya sana. Maltini Kadinda ndo msimamizi wa kila kitu, plana na kila kitu kuhusiana na sherehe zote ambazo toka tunaziona za Baby Oli. So watu wanasema hii ni hakika tu, lakini jinsi ambavyo imeandaliwa utadhani ni 40. Sasa 40 yenyewe ikifika itakuwaje? Huyu anasema kwamba nimeshasema karefu kama mamake tu. Nimeshasema karefu kama mamake tu. So huyu hapa anasema mtoto kabla hata hajamuona, lakini anaona kabisa kuwa ni mrefu, atakuwa mrefu kama mama yake. Huyu anasema mashallah, mashallah, umependeza sana Wema Sepetu. Umependeza, umependeza sana Wema Sepetu. Kila kitu ni mashallah. Igwe, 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 igwe. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema jamani umependeza, mashallah, mashallah. Wema umewaka sana. Jamani naona raha mimi. Naona raha mimi. Huyu anasema baby mimi nalia kabisa. Huyu anasema da, pole ndugu yangu, pole. So watu hapo wanalia kwa furaha. Wanalia kwa furaha. Watu wanashangaa pia jinsi ambavyo Wema Sepetu kapona haraka. Yaani watu hawaamini kabisa, wanaona da, mbona kama mauzauza, lakini ndio hivyo. Wema kapona haraka sana ukilinganisha na wazazi wengine ambao wanafanywa operation. Lakini watu wanasema operation ukidekeza unakuwa mlemavu. Kwa hiyo lazima uwe ngangari, usimame nani ufanye nini, unajua zile mazoezi na nini, hapo unakuwa sawa mapema tu. Lakini kama ukiwa mbona utachukua muda sana. Huyu hapa anasema kapendeza sana mashallah. Sema Master Planner Igwe, Igwe, Martin Kadinda Igwe, umepania sana. Huyu anasema katoto kadogo jamani, kama kamezaliwa leo. Huyu anasema atapata mwili tu. Huyu hapa anasema eti atapata mwili saa ngapi? Mtu hana muda hata wa kukaa chini kumnyonyesha mtoto, kila siku heka heka, kubeba mimba si kazi, kazi ni kulea mwana. Huyu anasema kwamba alipata wapi mimba, kacheka kweli kweli. So watu wameanza, unajua tena maheta lazima wapatikane hapa. Huyu anasema bismillah, mashallah, kila mwanamke atapata mtoto wake.
Allah akutunzie mwanao kwa kimo na maarifa. Wema Sepetu, God's timing, akaweka emoji ya kushukuru hapa. Huyu anasema mashallah, wanaomwambiaga Chimama anenepe wafungwe jela ya mbali sana. Huyu anasema mimi ni mmojawapo, maana najua ukila uzazi vizuri kunenepa ni lazima. Huyu anasema sio lazima kunenepa mwaya, mimi pia sikunenepa, ni mwili wa mtu tu. Huyu anasema utaenda jela wewe ya mbali sana. So huyu hapa anasema wanaomwambiaga Chimama anenepe wanakosea sana. Wema Sepetu yuko anavutia zaidi na hako kamwili kake. Huyu anasema kila kitu ni mashallah, mashallah. Huyu anasema mashallah, Mungu akutunzie mwanao, mashallah, Allah akutunzie mwanao na akujalie mwingine na iwe heri kwenu inshallah. Huyu anasema Allahumma bariki wao. Jamani mimi narudia rudia kila saa igwe Uncle Oli. Huyu anasema da, yani mpaka nimelia jamani, tamba mama tamba, bado tarehe 23 mamae. Huyu anasema usiku peke yako, usikae peke yako wakati someti wako matangazo haya. Huyu anasema anatamani A-list waje wote hapo. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema hakika tena kwani huyu mtoto babake dini gani? Huyu anasema kwani kamuoa mama Muislamu, sasa kipi cha ajabu hapo? Mtoto kasomewa dua ya kinga. Huyu anasema baba ni Mkristo, ila sisi Waislamu kama ukizaa bila kuolewa mtoto ni wa Wema Sepetu, anakuwa mtoto ni wa mama. Kwa usishangae mwanetu huyo, haki zake zote zipo kwa mama. Huyu anasema sijui kwa nini mnatuonaga kama akatukana hapa. Anasema kwa hiyo hapo kabeba mtoto au sio? Haya sawa, tunashukuru, ila ndo tukome kufuatilia maisha ya watu. Huyu anasema kwamba kwa hiyo hapo unaona hajabeba mtoto sio? Huyu anasema hata mwanao walivyofikisha 40 alikuwa kama hivyo, ama hujawahi hata kumwagiwa. Haya bwana, kwa sababu kwamba mtoto akavishwa na viatu vyeupe. Anasema we huoni ndugu yangu. Huyu anasema kwa hiyo hapo unaona yeye kabeba nini? Watu by the way wanasema eti mtoto ni mdogo sana, ana mwili mdogo. Lakini sasa watu wanavyoiweka sio vizuri. Haya. Huyu anasema wajinga peke yao ndo wanaweza kukubaliana na hivyo vini macho vya wasanii. Huyu anasema kwamba kamwangalie Joyce kule, hata kusimama vizuri hawezi, ametoka kujifungua. Huyu anasema huyo ni Joyce, kila mtu ana mwili wake na ukijiendekeza kwenye operation unakuwa mlemavu. Huyu anasema hakika sio ya mama ni ya mtoto. Huyu anasema kwamba jamani 40 shafika. Huyu anasema jamani naona raha mimi. Huyu anasema kwamba mpaka wakamrishe mtoto.